Mtazamaji, leo Daily News Digital tumefika hapa katika Benki Kuu ya Tanzania iliyopo jijini Dar es Salaam kuweza kushuhudia kutiwa saini kwa mikataba miwili baina ya nchi mbili ambayo ni serikali ya Tanzania na serikali ya Switzerland. Naitwa Esther Takwa.
Tumepata bahati ya kusaini mikataba ya misaada miwili ambayo ina jumla ya faranga za Uswizi milioni 15 mmoja, ambazo ni sawa sawa na yote mikataba miwili ina jumla ya faranga za Uswizi milioni 15.75 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 39.59. Msaada huu unalenga kusaidia jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia malengo ya kutoa huduma za afya kwa wote na kupunguza malaria kama ifuatavyo. Mkataba wa kwanza unahusisha faranga za Uswizi milioni 9.75 sawa na shilingi bilioni 24.51, unagharimia mradi wa uboreshaji wa afya na uimarishaji wa mfumo wa afya. Mkataba wa pili ni msaada wa faranga za Uswizi milioni 6 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 15.08 kugharamia programu ya kutokomeza malaria. Mheshimiwa Balozi, wakati tunasaini mikataba hii leo, pia ikumbukwe kuwa tarehe 6 Oktoba 2020 serikali zetu mbili zilisaini mikataba miwili misaada yenye thamani ya faranga za Uswizi milioni 17.80 sawa na shilingi bilioni 44.10. Kwa hiyo kwa mwezi Oktoba pekee tumesaini mikataba ya misaada ya jumla ya faranga za Uswizi milioni 33.55 sawa na shilingi bilioni 83.69. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Oktoba peke yake serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea msaada kutoka serikali ya Uswizi shilingi bilioni 83.69. Ikumbukwe kuwa huu ni msaada kwa matakwa ya serikali ya Uswizi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kusaidia sekta ya afya nchini. Kwa hiyo hawa ni marafiki zetu wa kweli na tunawashukuru sana kwa msaada huo. Mradi wa uboreshaji wa afya na uimarishaji wa mfumo wa afya tumepata faranga milioni 9.75 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 24.51. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha mifumo ya afya hapa Tanzania kwa kupitia mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa wenye malengo mahususi kama ifuatavyo. Kwanza, uanzishwaji wa huduma ya msaada wa kitaalamu kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania chini ya uratibu wa kituo cha kuimarisha mifumo ya afya kilichopo ofisi ya Rais TAMISEMI. Mbili, utoaji wa msaada maalum wa kitaalamu kwa serikali ya Tanzania kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Mipango. Na mwisho, uundaji wa kituo cha mawazo rejea think tank ya kitaifa kama kamati tendaji ambacho kitaainisha pengo katika ujuzi na namna bora ya kuziba pengo hilo kwa utaratibu ambao utaendana na utumiaji wa mfumo wa afya ya jamii ulioboreshwa.
Here we are today, signing another two important agreements, more focused on scientific and technical cooperation between our two countries. As you explained, the first agreement will invest in TAMISEMI for the nationwide rollout of the Improved Community Health Fund, the CHF Iliyoboreshwa Insurance. The second agreement provides funding to the National Malaria Control Program to advance the malaria elimination agenda. On behalf of all my colleagues who worked long and hard to finalize these two agreements, I would like to thank you and all your team, who we know also worked very diligently to bring us to this important signing.
Sisi sekta ya afya tumeendelea kushirikiana sana na serikali ya Uswisi. Mheshimiwa Balozi, ni kuashue tu tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana na serikali ya Uswisi zaidi ya miaka 15 sasa.
Hususan katika wizara yetu ya afya. Japo wamekuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 50, lakini kazi ni kubwa, hususan katika kuimarisha mifumo ya afya pamoja na mapambano dhidi ya maradhi ya kuambukiza, hasa ugonjwa wa malaria. Lakini si hayo tu, yapo mengi. Labda tu niseme kwamba mikataba ambayo imeweza kusainiwa leo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Uswisi, dokumenti hizi tuliweza kushirikiana vizuri kuipitia ili tuone namna gani italeta tija hususan ya maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo nikuahidi na niwaahidi tu wa Tanzania, kama wizara tutashirikiana ipasavyo, kwa sababu tumelenga katika hayo maeneo makuu mawili. Eneo la mifumo tunaangalia hasa ni namna gani tutaweza kuifikia afya kwa wote tuliyoidhamiria inapofikia mwaka 2030, kama jinsi tulivyoadhimia kuyafikia malengo yetu yale ya kidunia. Kwa hiyo hili limelenga kwenye eneo la bima ya afya ya jamii, na eneo hili, waheshimiwa viongozi, tumepiga hatua kubwa sana.
Naam, na kama jinsi ambavyo umepata kuona mikataba miwili ambayo imeweza kusainiwa leo na nchi hizi mbili, Tanzania na nchi ya Uswizi, ambayo mikataba hiyo ni kwa ajili ya TAMISEMI na kuweza kutokomeza malaria nchini Tanzania. Endelea kutazama Daily News Digital. Asante na kwaheri kwa sasa.